Lakini ukapewa shilingi 500 au shilingi 1000 wakati ukiwa na njaa, hapo ndipo utakapoona thamani yake.
Umenishtua kaka J. Hii ni hadithi. Ukisoma taratibu haileti maana. Unatakiwa usome kwa mzuka.
Kuna kuzaa na kuzalishwa hovyo.
Kule chumbani kwa baba na mama kimenuka.
Mtoto mjinga mjinga siku zote ni mtoto wa mama.
Mimi nawatajia baba kwa kuwa ni kiongozi wa familia.
Matamu. Baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama. Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, amuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa so kosa, mmesha kunjana kila kukicha, afadhali ya jana. Kumbukeni mtoto mlevyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama.
Mwenye hiyo mimba anaitwa nani?
Anaitwa Katamwa.
Aha. Swali la pili, anaishi mbali na hapa?
Hapana, haishi mbali na hapa.
Swala la nyongeza na la mwisho, inuka unipeleke.
Mama, tatizo yule ni mme wa mtu sasa.
Aliyeanzisha haya mapenzi kwa nini nani anisaidie kurudia misizani? Nimeamini msemo wa punda hana shukurani, yamenifika kwa wengine sitamani.
Ongoza njia.
Bora kuwa single kuliko mahusiano, yakianza huwa vairo, ila ukitendwa utaomba po. Haya maumivu nayopata, moyo wangu nahisi kuwaka, mwili wangu unadhoofika.
Kaka J, ujue baba ana hasira eh? Anaweza kutupiga hata na sisi. Tusubirie kwanza hasira zipungue ndio tuende tukasikilize ugomvi.
Baba baba na mama, baba baba na mama.
Kaka J, ujue unachafua shati. Unatafuta ugomvi na Daenjo eh?
Ah, alafu kweli. Nenda pale kitandani kwangu utakuta shati la kijivu niletee.
Hey, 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 hey. Ah, ah, ah. Oh, oh, oh. Ah, ah, ah. Hey, hey, hey. Yeah, yeah. Whoa, whoa. Yeah, yeah. Whoa, whoa, whoa. Ah, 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 ah. Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini?
Mwite Danger kutusaidia.
We, ni mwenyewe kuwa naogopa. Kichomkuta hapa ana hamu.
Basi tugonge mlango.
Njoo.
Kumbukeni mtoto mlevyo ndivyo akuwavyo, ndivyo akuwavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama.
Ani mwanangu, hivi unajua ni nini sababu ya mimi mamako kuwa hivi? Sasa leo nakwambia ukweli. Ukishayajua ili ya kukae kichwani, ukumbuke password ya geti lilipo. Nishatembea sana, nishatoka jasho, sihitaji upuuzi.
Ehe, kaka, hii ndio kila kitu.
Mimi mama yako niliweka mapenzi ya dhati katika moyo wangu, nikapoteza muda wangu mwingi kwa kulinda mapenzi kuliko kuitengenezea familia yangu maisha bora ya baadaye.
Danger, tunaomba simu yako.
Simu yangu? Ya nini?
Tunataka tumpigie bibi. Haya, nakutajia namba. 067778.
Sasa basi, ukichelewa kuyalinda mapenzi, hapo ndipo utakapochelewa kujipanga ili uweke maisha yako bora hapo baadaye. Hivi unajua ni nini kitakachokutokea?
Halo?
Yes, hello.
Eti hapo ni polisi?
Ndio, hapa ni kituo cha polisi.
Halo.
Nikusaidie nini?
Njoo Kitunda yenu pale mbanani kumevamiwa na majambazi.
Nyumba namba 8.
Nyie watoto, kwa nini mnataka kuleta balaa kubwa katika hii nyumba?
Daenjo, wewe umekaa tu hapo unasubiri kule watu ndani wawane. Je, wakiwana hali balaa kubwa?
Utachanganyikiwa kama mimi nilivyopoteza mapenzi yalivyonichanganya mimi, nikawa mlevi, nikawa chizi, umalaya, nikiamini ya kwamba nalipa kisasi, kumbe ndo kwanza nazidi kujiangamiza.
Wejei, si nimekukataza usivae hilo shati. Umevaa saa ngapi?
Sikiliza mwanangu, mimi nimepitia machafu mno kupitia neno mapenzi.
Aliyeanzisha haya mapenzi kwa nini nani anisaidie kurudia
Nimeyafanya yote haya nikiamini kuwa moyo wangu huenda ukapoa. Kuvuta sigara, kunywa mapombe, kuharibikiwa, lakini bado
Haya, badilisha.
mwanangu, penzi ni vita mbaya, tena mbaya sana. Mpaka leo nimeacha vyote, lakini sigara nimeshindwa. Sasa sitaki na wewe ya kutokea. Ni bora mapenzi yenye pesa kuliko kuweka moyoni afu mwisho wa siku anaodondosha moyo wako.
Haya maumivu nayopata, moyo wangu nahisi kuwaka, mwili wangu unadhoofika, kichwa changu mpaka kinadata.
Kaka J, tumewapigia simu polisi, afu geti letu limefungwa. Je, mapolisi wakija wataingiaje?
Alafu kweli watapata kazi ya kuruka ukuta bure. Ngoja.
Sasa nataka uniambie mara ya mwisho, umeshakumbuka geti liko wapi?
Wewe! Acha!
Haya, tayari, twende. Jaki, unashangaa nini sasa? Twende ndani.
Kuna kitu kimoja nilikuwa nafikiria hapa, Au basi twende ndani.
Inauma, ninaumia.
Mama, naomba uwe makini sana na utege sikio lako unisikilize kama ulivyomwambia mwanao. Siku zote unapohitaji kukaa sehemu iliyotulia, uwe na wewe umeshatulia, na usitake urafiki na maji wakati wewe mwenyewe ni moto. Na kama wewe ni moto, rafiki yako atabaki kuwa ni moto tu.
Mabinti zangu, mbona mmetamaki? Vipi, mko salama hapa nyumbani?
Sisi tupo sawa afande.
Msiogope, tupo kwa ajili ya usalama wenu.
Afande, sisi tuko sawa, ila baba na mama hawako sawa. Muda wote wanapiga na makelele na kufungua mlango hawataki.
Na acha nikupe faida chache zitakusaidia katika maisha yako. Hapa duniani kuna mtu jasiri na kuna mtu mwoga. Lakini tembea kote duniani, hauwezi kukutana na kaburi la mtu jasiri wala mtu mwoga likiwa na alama. Litabaki kuwa kaburi tu.
Halo Afande James.
Hello Mr. Katamwa, uko salama?
Mimi niko salama afande. Za kwako?
Salama. Sasa kama uko salama na kuhitaji, niko hapa sebuleni kwako na familia yako, naomba ujitokeze nione kama uko salama.
Upo hapa kwangu?
Ya, niko hapa sebuleni kwako, niko na familia yako.
Okay, nakuja afande.
Okay, nakusubiri hapa.
Na siku zote neno atamkalo mwehu, mtu mwenye busara ni ngumu kulielewa. Hata kama akipita mwehu hapa anakuja kukwambia kwamba mama toka hapo, hutomwamini, bali atakuja kukumbuka muda ulishapita kuwa yule mwehu alikuja hapa na kutuambia tuondoke. Ila likiwakuta jambo ndipo mtakapokuja kumkumbuka.
Mr. Katamwa,
Ndio Afande James.
tumepokea simu kwamba hapa nyumbani umevamiwa na majambazi, lakini ngali nakuona uko salama.
Majambazi? Jamani. Mama J, wewe ndio umepiga simu?
Ka. Jamani Bajei, mimi na tulikuwa wote chumbani. Ningeshika simu sungeniona.
Sasa nani kapiga simu? Eti Afande James. Samani. Hiyo namba inaishia ngapi?
Mr. Katamwa.
Ndio afande.
Ina maana sisi tumekosea. Hii sio nyumba namba 8.
Afande, wala hata hujakosea. Ndio hii nyumba namba 8.
Eh?
Kama hii ndio nyumba namba 8, mbona wote mnahamaki kuhusu simu iliyopigwa kwetu? Na lingine, siku zote kenge anakimbia manyunyu ya mvua na kuingia mtoni asilowe. Na kuna kiumbe mdogo sana anaitwa nyuki. Ana akili nyingi kumzidi hata mzungu mwenye kuweza kutengeneza helikopta ikapanda juu. Nyuki anapoamua kutoka kwenye mzinga wake majira ya asubuhi na kutembea katika mimea mbalimbali, miti mbalimbali, na kuingia kwenye ua na kufyonza utamu wote, atakapomaliza anaondoka zake, kamwe hawezi kurudi, na lile ua litadondoka chini. Ndio maisha ambayo unataka wewe.
Sasa nauliza swali la mwisho. Kabla sijachukua hatua, nani alipiga simu kwetu?
Afande, ndio mimi hapa niliopiga simu.
Wewe ndio umepiga simu kwetu?
Ndio afande.
Sasa kama umepiga simu, au majambazi wako wapi?
Walikuwa kule ndani kwa baba na mama, maana kelele zilizidi na mlango haukufunguliwa. Muda wote nasikia nakufa, nakufa, ndio maana nikapiga simu.
Mwanangu, wewe kusikia makelele tu ni majambazi?
We mama, kuwa mkweli usaidiwe, hacha kuficha malazi.
Bora kuwa na paka kuliko kuwa na mbwa. Paka atakula panya, mbwa atakula nyama. Bora kuwa single kuliko mahusiano. Yakianza huwa viral, ila ukitendwa utaomba po. Haya maumivu nayopata, moyo wangu nahisi kuwaka, mwili wangu unadhoofika, kichwa changu mpaka kinadata. Aliyeanzisha haya mapenzi kwa nini nani anisaidie kurudia misizani? Nimeamini msemo wa punda hana shukurani, yamenifika kwa wengine sitamani. Mapenzi yanauma, yanaumiza, na kama kuchoma yashanchoma, mbele pameziba, naona kiza. Mapenzi jama yananimaliza, kumbukumbu zake zinanitesa kila ninapomkumbuka. Mapenzi yangu yote nilomwonyesha, kumbe kanipaka mafuta kwa chupa. Inauma, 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 aloniumiza. Inauma, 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 alonimaliza. Inauma, inauma, inauma.